Kanisani hapa kuna watu wameiba pesa za kanisa. Kanisani hapa kuna watu wamekula pesa za miganda ya watu. Kanisani hapa kuna watu wameuzia watu magari ambayo hayamo. Kanisani hapa kuna watu wanauzia watu nyanya ambazo zimeoza. Kanisani hapa kuna watu ambao vipimo vyao vya biashara sio kamili, na bado wanasema tumsifu. Matendo yako yanamsifu Mungu na nini?
Seems like the Catholic Church of Kenya and also the ACK Church of Kenya, Anglican Church of Kenya, have decided to tell the president and the government the truth. So there is this father, anaitwa Father Moses. He humiliated, he disgraced the president ahead and in front of his followers. He told him that the things that he is doing, the things that the government is doing to Kenyans, very soon the President Ruto will regret. He did not hide anything. He told him the truth that Kenya is heading onto a wrong direction. He even asked the president if he sometimes watch news bulletin, because things that are happening in these parts of the country, different parts of the country, are dissenting and are the things that any normal person would not like to see. According to Father, he has told the president to repent and also to try make away his way so that Kenyans will have hope in him, because he assured the president that now Kenyans don't believe in President Ruto. They doesn't and they don't want to hear what he says. That is according to the father, the Catholic Father Moses. Remember, this comes a day after Father or Archbishop of the ACK Church from Taita Taveta turned away 500,000 shillings that Ruto donated to the bereaved family in Taita Taveta. The Archbishop who was presiding over actually also returned the 600,000 from the area member of parliament Bwire, that is in Taita Taveta. Seems now like churches have now started speaking the language of the common mwananchi, because the Archbishop said the money that was given was not clean, and the way the money was delivered, it demoralized the character of the common mwananchi, whom he said people need to respect their dignity. Leaders need to respect the common mwananchi from the ground. That is according to the Archbishop from Taita Taveta. Also, remember there is an ACK Archbishop from Kisumu, Bishop Ong'inje, who also told of the government that the government has been killing people. Each and every government, there is the most rogue government that has killed many, many Kenyans. Let's listen to this bishop or to this father whom told of the president face to face.
That is why this woman in the gospel is crying for justice. Ni watu wangapi tumewafanya wanalia kwa sababu sisi tunawanyanyasa? Labda kama ni maguti hapa, ni mechanic. Anaenda anasugua kichuma, anapaka mafuta, anakuambia father, hii spare part ni mpya. Na umemlipa. Mungu ni mwema. Ama ananunua vitu ya Japan, anakuambia father, hii ni original. Unamlipa. So ukora iko hapa, wakora ndio hao wananiangalia hawa. Mungu ni mwema. Na hao wakora ndio wanafanya wajane wanalilia haki. Tuko na watu hapo wamekatalia pesa za marehemu waliofariki kwa jamii. Tuko na watu hapo wanatesa watoto ya marehemu, wamechukua mashamba ya marehemu. Na unaniangalia, Mungu ni mwema. Wengine wenyu mnafanya kazi kwa CDF. Mnajua fulani ni mjane, hamumwandikii pesa. Mtu mwenye ako na bibi na mwanaume ndiye mnapea nini? Na uko hapa na unaniangalia. Wewe ndio unafanya wajane wanalia. Haki zao ngapi mmewadhulumu na kuwanyima? So tunapoangalia katika familia zetu, unapata mama mkwe hataki kumpenda bibi ya kijana, bibi ya kijana hataki kumpenda mama mkwe. Midomo gani inatusumbua katika familia? Wewe ni mjane, Mbona unasumbua mwenye yako na wazee? Tuko na wajane, tukizika wazee wao wanakuambia, "Father, mimi sasa nimebaki na Yesu kama mzee wangu." Baada ya siku si mingi, wacha nitumie makuti kwa sababu ni rafiki yangu. Unapata kofia ya makuti kwa hiyo nyumba ina sengenge ni ng'ombe. Alafu asubuhi utapata makuti yako hapa anapiga meno nini? Na mama alidanganya, mimi nimebaki na ye. Angalia mwenye yako kando yako, ukiona anafunga funga macho. Hayo mambo yanamuhusu. Mungu ni mwema. So tuinue mikono yetu kuwaombea watu walio na matatizo na sio kuwasema. Alafu wengine wetu tuko na matatizo ya kujiletea. Kwa mfano kwa hii kanisa, kama mwai bet uko kwa avieta, inua mkono juu. Ama utafika nyumbani upate ploti imeungua, kwa sababu nataka kukusaidia. Kama mwai bet, weka mkono juu. Watu wa kubeti, weka mkono juu. Unaona huyo jamaa peke yake ndiye mwaminifu. Leo enda upeti uone itaungua. Mungu ni mwema. Eh? Hii mambo ya kugamble kwa maisha ni kutaka kubishana na mpango ambayo Mungu wako. Si ati Mungu hakuwa na uwezo wa kusimamisha hii vita, lakini alitaka watu wavumilie na kukuwa na uvumilivu. Ndio maana mikono ya Musa ikiinuliwa vita inashinda. Na wewe unataka kupita shortcut namna gani? Wana wa Israeli walikaa kwa jangwa miaka ngapi? 40. Na wewe hata hujakaa kwa jangwa mwaka moja. Umezunguka kwa waganga, umeenda kule Matisi kwa Ezekiel, nipe nyota, nipe nyota. Nyota yenye unahitaji ni kukua na moyo wa uvumilivu. Uvumilivu. Just know that God is aware and you have to walk the step. Hata hii ukuta mkijenga, si mlianzia huku chini? Mlianza yote mara moja. Na wewe mbona unataka kila kitu mara moja? Walk the journey. Haraka haraka hiyo ni yenu. Haraka haraka iko na pressure. Angalia sasa, ulichukua loni, Mungu hakuwa na mpango, biashara yako itapanuka, ikafinyika. Sasa yuko kwa dawa ya pressure. Haraka haraka. Haraka haraka ilikupeleka kwa simu ya mwenzako. Ukapata message yenye wewe hujawahi tuma. Pressure ikashuka na wengine ukaanza kuangalia kama unaangalia. Unajua watu wenye wamestuka wanakaanga kama wanaangalia hawaangalii. Wanataka kusema na hawasemi. Angalia mtu amekaa karibu na wewe uone vile amesupa. Kuna kitu imemfinya lakini anasema nikisema kutakuwaje? So mseni nini? Ah, father niko poa, niko poa. Lakini wanakaa kusutuka. Haraka haraka iko na pressure. So Mungu akupe neema utembee pole pole. Alafu ujiulize ni watu wangapi wamepotesha matumaini kwa maisha? Whom am I walking with who has lost hope? Ni nani huyu kila siku namsaidia katika shida zake? Ndio maana na sisi tuinue mikono yetu kuwasaidia wasiojiweza. Leo kanisa inasherehekea Jumapili ya miito kanisani, Mission Sunday. Tuko na mapadri wanafanya kazi sehemu ngumu. Kuna wakati nilikuwa nasoma misa kule Lomuti, nilikuwa nimeenda kusaidia. Baada ya misa wanyanya wase kabisa wanakuja kwa mlango yangu. Niwapee chakula. Alafu kila mama nimpee sukari, chumvi na majani. Na wajaleta kwa matoleo. So nikawalisha siku ya kwanza. Jumapili ya pili nikaenda German. Kwanza nilitafuta mpokoti mwenye ni mwaminifu. Nikasema huyu ni mse, huyu ni baba na sema huyu ni wa chairman na huyu mwingine wa treasury na mwingine. Nikawaita. Nikaambia umeshinda kulisha baba yako ndio unamleta unamweka hapa anipee mimi laana ya kwamba ananiomba chakula na sina. Chukua baba yako tuende kwa duka. Niliwapeleka wote kwa duka. Nunulia baba yako sukari, leta nimpatie. Hapana kuniletea hapa laana, watu wananiangalia wanafikiria mimi ni mzungu wa zamani mwenye alikuwa anapewa pesa kutoka ng'ambo. Mimi sina pesa ng'ambo. Mungu ni mwema.
Saizi imagine mama ya Okinyi hako huko Ujaluoni anatembea akiomba nisaidie, nisaidie. Na Okinyi haka hapa anakula nyama. How are we taking care of the widows that are left in the society? Saizi unaona watu wanadanganya bibi ya Raila, tuko pamoja. What? Wanataka wamrudishe. You cannot just help somebody. So Mungu awape neema. Msaidie wazazi wenu wawabariki kama wangali hai. Kama unaishi kwa nyumba ya 400 hapa 1,000 na bado huwezi afford zile 6,000 zingine zenye ungekuwa unalipa nyumba kule Matisi huko. Unaishi kwa nyumba ya free. Hizi zenye mnakaa hapa ni free. Na bado uko free. Nimekuwa nikisikiza hapa kwa sanduku ya sadaka ni kama mnagonga kengele. Kila mtu akikuja pangalia, pangalia, pangalia. Mnasema hali ya maisha imekuwa juu na wewe mwenyewe unajikunja hapa na koboe. Makuti tukienda kuunda magari kwake bei iko juu. Makuti akikuja kanisani amekuja 50 kama dawa ya kenye. Tuwache ujinga. Mungu ni mwema. We have to support the mission. Ni watu wengi wanakuja kwa kanisa hapa kuomba msaada. Ni watu wengi wanakuja, Father saidia, saidia. Lakini wewe unayo ni utoi na utakufa, hata hizi pesa zitabaki tu kwa serikali. Ama hujawahi soma vizuri kuhusu account yenye familia haijui pesa inaendea nani? Enda hata uitishe yenye mwenye amekufa. Kuna kiwango inarudi kwa serikali. So kabla irudi kwa serikali, lisha serikali ambayo ni huyu mtu atakusaidia kwenda mbinguni. Nilikuwa na njaa ukanipa. Nilikuwa mfungwa ukaja kuniona. Nilikuwa mgonjwa ukaja kuniona. Those are the stepping stones to heaven. Not how much you have in the bank. Not how swollen you are or how high you are in rank. My friend, mbinguni inapatikana hapa chini, hapa chini hapa. Sio huko. Rudi hapa chini. Kuna wachokora wawili hapa line moja nawapenda sana. Nikisimamisha tu gari hapo, tuambie Father tununulie mahindi. Mtu akaanja akikuja hapo wanamtoa mbio. Kuna kufunga gari ya Father. Security tayari kwa mahindi. Siku nyingine mwendazi mwingine akanisimamisha. Sikuwa najua ananijua jina. Wewe Father, nasikia kunywa chai, maandazi na chapati. Na kama utoi inavunja hiki kioo utaweka na pesa nyingi kuliko ya maandazi. Nikanyenyekea nikamwambia ingia. Nikampeleka kwa hoteli hapa town, nikamnunulia chai. Akaniambia penye unasimamishanga gari Father uniambie. So nikisimama hapo mwenda simu wako tu, mtu akaanja kuja wewe, wewe. Kwa sababu mwenye nitapea kanjo napea nani? Huyo mwenda simu. Protection. So chiprotect huku chini, hebu tukue na watu karibu 10 wanakuombea kwa sababu unawapea maziwa kila. Sasa kuna haja gani umekuja kujikunja hapa na hakuna mtu anakuombea? God is good. Ambia mtu amekaa karibu na kuwa na akili timamu acha kunyanyasa watu. Jambo lingine, tujiulize ni mara ngapi sisi tunatangaza udhaifu wa watu kuliko kuwaombea. Mbona wengine wetu tumeomba kila mtu pesa na hatulipi? Serial debtors. Tosheka na yenye Mungu amekupea. Tumeambiwa kwamba katikati msaada wetu kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu. God is aware of all what you are going through. Turn back to him. Alafu ujiulize siku ya leo, je, mimi nimewahi saidia mtu yoyote katika shida yake, katika hali ya kumwombea? If not, kindly start today. Kama hujawahi saidia mtu katika shida zake, tafadhali saidia, kwa sababu leo mtu mwenye hamheshimu Mungu na mtu mwenye hamjali mtu amejali mama mjane. Na wewe unasema unamheshimu Mungu na unatesa jirani yako.
Maji chafu yenye umeosha kwa sufuria ya ugali unamwaga kwa mlango yake. Ukirudi kwa ploti umewekea muziki juu. Unajua huyo mtu mwenye mlango ya pili sio mfuasi wa Raila kwa mfano. Na unaweka wimbo Raila TBM TBM. What? Kichwa yako ni mzuri. Ama huyu mtu mwenye yako mlango next apende Gachagua, na unaweka hapo Gachagua one term, two term. What? Wewe ni jirani wa aina gani? Mrudi huko nyumbani muishi kwa amani. Muishi kwa amani. Raila ameitwa majina mingi kwa hii dunia, Muganga, Ogwambo, sijui Nyundo, Jagomu. Lakini sasa amerudi kwa Muumba. Hiyo majina ilikuwa yenye. Anarudi kwa Muumba. Unajua kuna kitu moja Mungu anaweza hurumia Raila naye. Alikuwa na moyo wa kupatana na adui yake. Wala alipingana nao, aliwasalimia. Handshake, shake. Kaa tu nayo, hata wewe utaenda. Kaa tu nayo, tutaenda. Mpaka yeye mwenyewe pia amefanya nini? Lakini amekuwa mtu wa tano kulalia penye alikuwa anataka kulala na wakuweka yeye hapo. Amekuwa watano in case hujui historia. Mtu wa kwanza Jomo Kenyatta, wa pili Moi, wa tatu kijana wa Malwa, wa nne Kibaki, wa tano Raila. Alafu huyu mkubwa wa wanajeshi alifurutwa pia na hiyo kitu. Lakini yeye hakupelekwa bungeni, Raila alienda huko. Tena akalala kama Moi, free free. So.